Audhu billahi minashaitani rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha tena katika msururu wetu wa vipindi hivi, vipindi ambavyo vinalenga kujibu shubuhati au maswali ambayo yameelekezwa kwenye madhhabi ya Ahli Bait Mashia, shubuhati zinazohusu hasa nahdha au mapinduzi yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Alisimama Al-Imam Al-Hussein alayhi salam dhidi ya mtawala jeuri na muovu Yazid, na mwishowe akauawa katika njia haki pale Karbala mnamo tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Jina langu ni Hassan Roki, nikukaribishe nikiwa nao mashekhe wangu hapa kama ilivyo kawaida. Upande wa mwisho kabisa mkono wangu wa kushoto kule ni Sheikh Saleh Maulid, kisha tunaye Sheikh Salim Mwega na kisha hapa ni Sheikh Abdul Ghani Khatib, ambao watakuwa wanatuangalia au wanatuelezea kuhusiana na mada hii. Ila kwa sasa bado, kabla hatujafika katika shubha, tunajaribu kuweka msingi, na msingi wenyewe ni kujaribu kumweleza Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, kumwarifisha. Sheikh Saleh alikuwa anaangalia Imam Al-Hussein katika nusus au viwanja vya ndani ya madhhab ya Ahlul Bait Shia Ithna Asharia, naye Sheikh Salim alikuwa anamwangalia Al-Imam Hussein katika vitabu vitukufu nje ya Uislamu na hasa kitabu kitukufu cha ndugu zetu wa Kristo, Biblia. Naye Sheikh Abdul Ghani anamwangalia Imam Al-Hussein alayhi salam kwa mtazamo wa ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo moja kwa moja nitawakaribisha mashekhe wangu, na leo tutaanza na Sheikh Abdul Ghani atuendelezee na taarifu hii ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, kisha mashekhe wengine watakuwa ni wenye kufuata. Sheikh, salamun alaykum na karibu sana.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ba'd. Tulianza katika kumweleza al-Imam al-Hussein alayhi salam, tukamweleza nasaba yake na maneno yaliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kumweleza al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa kuwa ni nani. Kwa hiyo tukafikia natija kwa kuwa al-Imam al-Hussein ni kielelezo chema ambacho kinatakiwa sisi tu tukiweke mbele yetu katika maisha yetu ili tuweze kufikia yale malengo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa ametuandalia na ametuwekea.
Tuwekea. Naam.
Pia tukajaribu kwa sababu tukitaka kumjua al-Imam al-Hussein alayhi salam, pia takana tumjue yule ambaye alisimama kupambana na al-Imam al-Hussein na kumfanyia maovu aliyomfanyia. Pia tumjue, ndo tutapata picha kamili kumjua huyo al-Imam al-Hussein ni nani. Na mashia wanapomzungumzia hawa al-Imam al-Hussein, je, huyu aliyepambana naye na akamfanyia yale maovu ambayo yanatajwa na mashia na wasiokuwa mashia, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Muharram. Je, haya yote tunapoyakusanya pamoja ndio tunapata picha kamili kumuona huyo al-Imam al-Hussein ni nani.
Naam.
Kwa hiyo tukajaribu pia kuashiria baadhi ya maneno ya maulama kama tulivyosema wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kafikia maneno ya Al-Allama Al-Alusi ambaye ni mufassir maarufu, ni mufassiri wa Qur'ani ambaye kitabu chake kinaitwa Ruhul Maani. Yeye anaendelea kusema kwa kuwa alisema kwa kuwa Yazid huyu ambaye aliunda jeshi la kwenda kumpiga vita al-Imam al-Hussein alayhi salam ni mtu aina gani? Alisema ni mtu muovu ambaye kila aina ya uovu aliufanya.
Aliufanya
Kisha akaendelea anasema watamatul kubra, yani na tukio kubwa zaidi kuliko yote, ma faalahu bi ahli albayt, ni lile tukio ambalo amewafanyia watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, wa ridhahu bi qatli al-Hussein, na kuridhia kwake kwa kuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam ala jaddihi wa alayhi salatu wassalam.
watu wa nyumba ya Mtume.
Yani haya ni maneno katika tafsiri yake ya Qur'ani ambayo ameyataja.
Naam.
Na asema kwanza amemuua na ameridhia kitendo kile, na asema baada ya kumaliza pia alikuwa akitoa bishara njema kwa kuwa mimi haya niliyoyafanya ni mambo Mazuri na kuyafurahia na zile zawadi alizowapa baadhi ya wale wapiganaji wake na yale mambo alikuwa akikifanyia kichwa cha Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Haya yote yanatoa picha kamili kumuonyesha kwa kuwa huyu mtu yeye ndiyo aliyeamrisha lile tukio lifanyike, na yeye aliridhika na yeye akalibarikia lile tukio.
Naam.
Huyo ndo Yazidi. Na anaendelea kusema, asema wa fil hadith sittatun la'anatuhum, yani la'anahumullah, asema kuna watu sita ambao wamelaniwa na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Na hii amejaribu amewataja, kisha mwisho akasema, asema waqad jazama bikufrihi wa sarraha bila'nihi jama'atun min alulama. Yeye anasema kuna watu ambao wamefikia natija 100% kwa kuwa Yazidi hakuwa Muislamu,
Wamemtoa katika dini.
wamemtoa katika dini.
Naam.
Waqad jazama bikufrihi wa sarraha bila'nihi, na wengine wamesema wazi kwa kuwa huyu alaaniwe, yani kwa maana wao pia walimlani Yazidi.
Ni alaaniwe. Walimlaani Yazidi.
Jamaatu min alulama amewataja baadhi, yasema minhum Alhafidh Nasiruddin Ibn al-Jawzi, waqad sabaqahu al-Qadhi Abu Ya'la, waqala al-Allama at-Taftazani la natawaqafu fi sha'nihi bal fi imanihi, yani sisi hatuna shaka katika tabia zake, asema hata katika imani yake hatuna shaka kuwa alikuwa si Muislamu.
Hatuna shaka kwamba yeye alikuwa si Muislamu.
Kwa hiyo ndo akasema laanahu Allah wa ala ansarihi wa awanihi, sio kwa maana wale waliotoka tu kwenda kumpiga Al-Imam al-Husaini kwa amri yake, hata wale watu wanaomuunga mkono na wale watu wanaomnusuru, kwa maana kunusuru si kwa yule mtu ambaye ana msifu Yazidi au mfano kuona kile kitendo ni cha sawa, bali hata yule mtu ambaye anatumia kalamu yake kutaka kumtetea Yazidi, kumuonyesha kwa kuwa alikuwa ni mu'min, kwa kuwa ni Amirul Mu'minin. Kwa sababu ukirudia baadhi wanataka kuthibitisha kwa kuwa Yazid alikuwa ni Amirul Mu'minin. Kwa hiyo wao wanataka kuyathibitisha haya kuonyesha kwa kuwa kitendo alichomfanyia al-Imam al-Hussein alayhi salam kilikuwa ni kitendo cha sawa.
Naam. Sheikh, sekunde 10.
Lakini hawa ni maulama. Sawa. Lakini hawa ni maulama ambao ni maulama wa Kisuni na ni maulama ambao sio maulama tuseme kwa kuwa hawakubaliki katika ulimwengu wa Kisuni, la, wanakubalika katika ulimwengu wa Kisuni na wote wanawatambua ni watu wameandika vitabu chungu mzima.
Wa Kisuni. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hawa wanawalani na hawana shaka katika imani kwa huyu bwana hakuwa na imani bali alikuwa ni kafiri.
Naam. Naam. Shukran sana, shukran sana Sheikh Abdul Ghani. Twende kwake Sheikh Salim. Karibu sana Sheikh.
Asante. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin.
Mwanzo nawasalimia ndugu zanguni watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na tukiendelea na yale ambayo tulikuwa tukizungumzia katika kikao kilichotangulia, tulikuwa tunajaribu kuelezea nani Imam Hussein katika Biblia, vile Biblia inavyomwarifu yeye ni nani. Na tulianza nikilitaja tu taratibu zile tulizofuata, ni kwamba tulielezea ya kwamba yeye ni dhabihu wa Mwenyezi Mungu kama vile ilitabiriwa ya kwamba katika sehemu ambayo inaitwa Karkamish, ambayo ndio Karbala au ambayo ni kaskazini mwa Furati, kutakuwa na dhabihu, yani kutakuwa na visu, panga zitakunywa damu, na Mwenyezi Mungu siku hiyo au Bwana wa majeshi atakuwa na dhabihu ambayo tukiangalia tuliona ya kwamba toka wakati huo mpaka sasa hakuna yeyote ambaye ameuawa kwa njia ile imeelezewa kwenye kitabu kitukufu au katika tabiri au bishara hiyo. Alafu tulikuja pia tukaelezea mengine, tukasema yeye pia ni katika minara saba ambayo imetajwa katika kitabu cha Yohana, minara ambayo ni ya dhahabu na yenye taa, ambapo tuliona ya kwamba Wakristo wanasema, baadhi yao wenye kufasiri wanasema ya kwamba hawa ni hizi ni kanisa ambazo ziko katika pembezoni mwa ardhi, ambapo Tukiangalia kwamba hakuna kanisa ambazo ziko katika eneo moja ambazo ziko saba na zenye sifa kama hizi, bali tunakuta ya kwamba minara, kanisa haina minara.
Mm. Mm. Mm.
Minara ni katika tamaduni za Kiislamu za kujenga misikiti. Kwa hivyo tunakuta sehemu hizi ambazo zinapatikana vitu saba, minara saba pamoja na dhahabu, ni sehemu ambazo ziko pembeni mwa mto wa Furati, nazo ni nini? Ni sehemu hizo ambazo Imam Hussein amezikwa na maimamu wengine sita ambao wamezikwa huko. Hiyo tulielezea pia.
Naam, naam.
Sasa tulikuja pia tukafikia mahala ambapo tukasema yeye pia ni katika bishara ambayo ilitajwa Imam Hussein, yeye pamoja na wengine, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Mwanzo 17:20 Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ibrahim baada ya kuwa amempatia watoto wawili Ishaq na Ishmail, na akawa amewagawiwa nini kila mmoja baraka zake, akawa anasema kuhusiana Ismail.
Mm. Naam. Mm.
Nikirudia sehemu ile ambayo tulisoma inasema, kwa upande wa Ishmail nimekusikia, hakika nitambariki, nitamfanya awe na uzao mwingi na nitaongeza sana idadi yake, ambao sasa wanaitwa watoto wake wanaitwa Wakedari.
Mm. Aha.
Kedar, kwa sababu Ismail alikuwa mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Kedar, na Waarabu waliitwa Wakedari, yani sasa wametokana na kizazi cha Kedar na watoto na sasa hili ndio kabila la Waarabu.
Mm. Mm. Na huyu ndio.
Sasa unakuta wamezaana kama vile aya imesema kwamba Waarabu watakuwa wengi ambao ni watoto wa Ismail. Na inaendelea pia inasema atakuwa baba wa watawala 12, au kwa ibara nyingine ambayo iko katika Biblia nyinginezo inasema masayid 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa.
Mm. Mm.
Sasa masayid 12. Sasa masayid au watawala 12, tunapoangalia kizazi cha Nabii Ismail tunapata au 12 ndio hawa maimamu 12 ambao pamoja miongoni mwao ni Imam Hussein ambaye niko ndani ya idadi yao. Sasa tukirudi zaidi pia katika taarifa, tufanyie taarifa zaidi kupitia nani baba yake, nani babu yake huyu. Kama tulivyosema, tumesema pia ya kwamba Ismail na Ishaq walikuwa watoto Nabii Ibrahim, yani walikuwa ndugu na walizaa makabila mawili.
Ndio.
Watu wa Ishaq walikuwa ni Waisraeli na waliozaliwa na Ismail walikuwa ni Waarabu. Kwa hivyo ni ndugu. Sasa Mwenyezi Mungu katika ibara katika Nabii Musa anampatia katika Kumbukumbu la Torati 18:18 anabashiria kuhusiana na kizazi cha Ismail, yani kutokana na Waarabu au ndugu za wa Israeli.
Mm.
Anamwambia ambaye sasa ndani yake tu ndio baba yake au babu yake Imam Hussein, yani ni kizazi ambacho ni kitukufu.
Mm.
Inasema na Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Isa Musa, mimi nitawaondokeshea nabii,
Naam. Mm.
nitawaletea ni nabii miongoni mwa ndugu zao, nitawaletea nabii mwa ndugu zao.
Mm. Nabii miongoni mwa ndugu zao
Sasa ndugu za Waisraeli ni nani?
ni Ismaili, manake ni wa ndio.
Kama vile tumesema Waarabu.
Mm.
Kwa hivyo sasa haizungumzi kuhusu Waisraeli, inazungumza kuhusu ndugu zao.
Ndugu zao.
Haya, nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe. Yeye atakuwa huyu mfano, huyu nabii anafanana na wewe Musa.
Mm.
Sasa tukiangalia Nabii Isa anafanana na Musa kivipi? Nabii Isa hajaoa, Nabii Musa ameoa. Mtume Muhammad ameoa, Nabii Musa ameoa. Kwa hivyo wameoa.
Mm. Mm.
Nabii Musa alikuwa na uongozi, alikuwa ni kama mfalme.
Ndio. Ndio.
Nabii Isa alikuwa hana utawala wote, alikuwa akiishi, hata alikuwa hana nyumba.
Mm. Mm.
Haya, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, yeye alikuwa ana utawala. Pili. Nabii Isa wasemavyo wa Kristo alikufa kwenye msalaba. Nabii Musa alikufa kwa njia nini? Ya kawaida, akazikwa. Nabii Muhammad pia vile vile alikufa kwa njia ya kawaida na akazikwa, na mengine mengi mfano wako wewe.
Akazikwa. Mm. Mm. Mm.
Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Yani maneno yale ambayo atakuwa iko nayo mdomoni kinywani mwake atakuwa si yake, atakuwa akisema maneno ya Mwenyezi Mungu. Na sasa tukiangalia kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amempatia Mtume Muhammad, unakuta ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndio ujue kwamba si maneno yake Mwenyezi Mungu, hata neno lile sema linapatikana kwenye nini? Amenukuu vile vile.
Naam, naam.
Anasema qul huwa Allahu ahad, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Qul, yeye ni Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Sasa yani maneno yangu nitatia mdomoni mwake.
Shaka sekunde 10.
Sasa haya maneno yote atakuwa anayasema kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Kwa hivyo atakuja mambo yote ambayo ataamrishwa atakuja nayo. Sasa kuna nini, tukiendelea katika sehemu ya pili tutakuja kumaliza haya.
Ndio, ndio, inshallah. Inshallah. Shukran sana Sheikh Saleh. Imam Al-Hussein kwetu sisi Mashia.
Naam. Naam, tunashukuru sana Sheikh Hassan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Nafikiri katika vipindi vyetu vilivyotangulia tulijaribu kuashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi Imam Hussein kubwa sana. Ni nafasi ambayo yawezekana matatizo yetu mengi ya kiroho na daraja ambalo mwanadamu anaweza akataka kulifikia, sawa sawa katika mambo yake ya kidunia, sawa sawa katika mambo yake ya upande wa pili, kupitia Imam Hussein kwa mwongozo maalum anaweza akafaidika naye na akafanya mambo makubwa. Leo ningetamani ni tumtambulishe pia Imam Hussein kwa utambulisho mwingine. Imam Hussein alayhi salam, moja katika vitu vikubwa ambavyo tunajifunza kutoka kwake na vinamtambulisha pia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Imam Hussein alayhi salam ni madrasa, kwamba yeye kama yeye ni chuo kinachofunza utu na ubinadamu. Na nadhani kama kuna utambulisho mzuri basi huu unakwenda kabisa katika safu ya mwanzoni katika matatizo ambayo tumekuwa tukiyaishi duniani, na hili halijalishi sawasawa dunia ya Waislamu au dunia wasiokuwa Waislamu, si katika zama hizi tu, bali hata katika zama zile, katika vitu ambavyo vimekuwa vikikanyagwa kila siku ni swala zima la utu. Utu unakanyagwa sana, na tukiamua kutolea mifano hata katika dunia yetu ya leo, kuna mambo mengi hata baadhi ya watu wanayajua, lakini wanashindwa kuyaongea kwa sababu huna nguvu. Ukiongea mwisho wa siku hatima yako ni mbaya sana. Moja katika mambo ambayo Imam Hussein alayhi salam ametufunza, yeye amejitolea awe ni chuo cha kuwafundisha watu utu na binadamu na ubinadamu. Nikiwa na maana ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Imam Hussein alayhi salam aliyafanya hata kwa maadui zake, yani kiasi ya kwamba kwa mtu wa kawaida ambaye asiyejali misingi ya ubinadamu na utu, ilikuwa ni fursa ya yeye kuwalipiza kisasi kulingana na matukio mengi ya kihistoria yaliyojiri ambayo si kwa kusimuliwa, bali yeye mwenyewe ameyashuhudia. Lakini pamoja na hivyo alitumia fursa ile kuwafunza maadui zake mambo mengi, mojawapo ni pamoja na utu. Ukiachilia mbali maadui pia, yani hata watu wake pia, kwa sababu kama tunavyofahamu Ahlul Bait ni familia kubwa. Yani ingelikuwa ni kwenye dunia yetu ya leo tungesema kwamba lile ni tabaka la watu wengine kabisa, yani kiasi ya kwamba yani hata wanapokaa mimi sitakiwi kusogea sehemu, wanapokusanyika mimi sitakiwi kuwepo, kulingana na wakubwa walivyotuzoeza katika dunia yetu hii ya leo na hata ile pia. Lakini Imam Hussein alayhi salam, pamoja na kwamba wao ni Bani Hashim, katika Uislamu ile ni heshima maalum ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Ukiachilia mbali Mwenyezi Mungu kawapa, lakini hata katika jamii ya Maka, achilia mbali kando na mambo yale ya Mwenyezi Mungu, pia ni familia inayoheshimika, si watu wa kawaida. Lakini pamoja na hivyo Imam Hussein alayhi salam katika swala zima la miamala, katika swala zima la kimaadili, katika swala zima la kuyaendea mambo tofauti tofauti, alikuwa daima msingi mkubwa alikuwa akiuzingatia ni swala zima la kuhakikisha kila anachokifanya hakanyagi misingi ya utu. Na hapa tutatoa baadhi ya mifano. Moja katika vitu ambavyo vinaashiria utu wa mtu ni pale ambapo anapojitahidi kwa namna moja au nyingine, kunapokuwa hakuna sababu za kuwatofautisha watu kwa vyeo vyao, basi atumie utu katika kuamiliana nao, kwa maana wote wanakuwa na haki sawa, kama lile jambo litakuwa linafungamana na wao kama binadamu. Kwa mfano, tukirejea sisi Karbala, tunakuta Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam alikuwa na mtoto wake kipenzi sana ambaye alikuwa akiitwa ni Aliyul Akbar. Ni mtoto wake kipenzi sana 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 sana. Na tena tunaweza tukashauri kwa wale ambao wanaosikiliza wanaweza wakafuatilia kwenye klipu zingine kwamba Aliyul Akbar ni nani. Lakini pamoja na hivyo tunakuta kuna watu kama vile wakina John. Watu kama wakina John walikuwa ni Waafrika.
Ndio.
Mwafrika mweusi ni kama mimi na wewe ambao unanisikiliza. Tena yawezekana hata wewe unanisikiliza ukawa na rangi kuliko ni nani?
John.
Kuliko ni John.
Yaani ukawa kidogo wewe Ndio.
umeng'aa kidogo. Lakini sasa ina maana hivi ndivyo alivyokuwa John. Lakini kuna huyu Mturuki ambaye alikuwa anaitwa Wadhih ibn Aslam. Ina maana hawa wote Waarabu wanaita kuwa ni Waajemi, kwa sababu mtu yeyote asiyokuwa ni Mwarabu anaitwa kuwa ni Mwajemi, na Waarabu wana asili kama leo hiyo unavyoona kwamba wazungu wanajiona kwao kwamba wao ni taifa fulani, ni taifa kubwa na nini. Katika mila za Waarabu na wenyewe pia walikuwa wakichukulia hivyo hivyo kwamba wao pia ni taifa kubwa. Sasa chile ambalo Uislamu ulikuwa na mtazamo gani, hicho ni kitu kingine, lakini Waarabu kama Waarabu katika nadharia zao, katika mitazamo yao walikuwa wanaamini kwamba na wao pia ni katika jamii yenye heshima maalum.
Na sekunde 10.
Nashukuru. Lakini Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, wakati ambapo hawa wote wamefariki, hakutofautisha. Vile vile alivyomwenzi Ali al-Akbar baada ya kufariki, akaenda pale uso wake, ubavu wake wa uso akaugusisha huku na kule. Ndivyo hivyo hivyo ambavyo alivyofanya na kwa hawa pia ambao wala si Waarabu, kwa hawa ambao ni Waajemi, kwa mila za Kiarabu, ina maana hawa hawakutakikana hata wajiunge na msafara wa nani? Wal Imam al-Hussein alayhi salam. Mpaka kuna watu wengine walikuwa wakishangazwa na swala zima la hawa kuwa karibu na imamu na imamu kuwaenzi na nini, lakini yote ile Imam Hussein alayhi salam anataka kuacha historia mpya kwamba Ahlul Bait na Uislamu kwa ujumla ni chuo cha ubinadamu.
Shukran, shukran sana Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea kuangalia maneno ya Al-Allama Al-Alusi ambaye ni mfasiri wa Ruhul Maani, kwa sababu yeye pia si maneno yake peke yake, kama tulivyoona amejaribu pia kunukuu baadhi ya maulama wengine. Pia isitoshe maneno yake yatachangia pakubwa kujibu baadhi ya zile shubha zinazotolewa kuonyesha kwa kuwa Yazidi alikuwa ni Muislamu au Amirul Mu'minina, kwa sababu haya ni maneno ya maulama ambao ni wa Kisuni, wanakubalika katika ulimwengu wa Kisuni na hata katika ulimwengu wa Kishia. Ruhul Maani ni tafsiri pia ambayo inategemeka. Kwa hiyo anaendelea kusema, asema mimi kitu ambacho ninakiamini kuwa Yazid anna al-khabitha lam yakun musaddiqan bi risalati nabii, amemuita khabith kwa huyu mtu muovu Yazidi alikuwa haamini ule ujumbe aliokuja na mtume kabisa. Lam yakun musaddiqan bi risalati nabii sallallahu alayhi wasallam wa anna majmu'a ma fa'ala ma'a ahli harami llahi ta'ala wa ahla harami nabiyhi alayhi salatu wassalam wa itratihi at-tayyibin at-tahirin fi al-hayati wa ba'da al-mamati wa ma sadara minhu min al-makhazi laysa biadh'af dilala ala tasdiqihi min ilqa'i waraqatin min al-mushaf ash-sharif.
Naam.
Yani kuonyesha haya uovu aliofanyia hiki kizazi kitukufu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Asema si yani ule uovu huu waliowafanyia kizazi kitukufu hatuwezi kusema ni daraja chini zaidi kuliko kufanyia mfano msahafu akaudharau akaufanyia kitu kibaya. Asema kwa maana Akiwa atakifanyia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukifanyia jambo maskhara, kukinini, basi uovu pia kuwafanyia hawa kizazi cha Mtume ni kama kukifanyia kile, kwa maana si adhafu min hadha alfi'l.
Masikhara.
Ndio na mwisho anaendelea kusema, anasema hata ikiwa mtu atadai kwa kuwa basi Yazidi ni Muislamu, basi asema fahuwa muslimun lakini jamaa min alkabairi ma la yuhitu bihi nitaq albayan. Hata ikiwa mtu atadai kwa kuwa huyu ni Muislamu, basi yale maovu
Naam. Maovu aliyoyafanya. Naam.
yani ni makubwa ambayo hata hatuna uwezo wa kuweza kuyabainisha. Al-Allama Al-Alusi anasema wa ana dhahibun au wa ana adhhabu ila jawazi la'ni mithlihi, kwa maana baada ya kumsifu Yazidi haya mambo aliyokuwa nayo, mimi ninachokiona mimi kwa mfano wa Yazidi anafaa kulaaniwa.
Anafaa kulaaniwa.
Na anasema sio kwamba ati kwa sababu kuna wengine anasema usitaje jina unapolani, usiseme Mwenyezi Mungu amlani fulani au amlani wa kwanza na hivi. Ni lazima useme la'natullahi ala dhalimina mfano. Sasa ikiwa yeye ni muovu na yeye ataingia lakini yeye asema la, mimi ninachokiona mimi inafaa kulaniwa ala ta'yin
Ataingia katika Yazidi.
Yazidi.
Naam.
Asema na sio Yazidi peke yake, na mfano wa Yazidi akamtaja kina Umar ibn Saadi, kina Ibn Ziyad, asema wote hawa fala'natullahi azza wa jalla alaihim ajma'in, Mwenyezi Mungu awalani wote hawa, wa ala ansarihim wa awanihim wa shi'atihim wa man mala ilayhim. Kwa hiyo haya ni maneno anatuonyesha wazi kwa kuwa hawa watu ni watu aina gani? Ni watu ambao wanafaa kulaaniwa, wanastahiki laana. Na ndio anasema wayujibuni qaulu shair, kwa sababu kuna mshairi alitoa shairi akasema akamlani Yazidi, akasema Yazid ala la'ni aridhun janabu, akasema hili ni shairi limenifurahisha, kwa maana asema ni Yazidi, yani laana isikatike, yani daima imwendee.
Naam.
Na ndo mwisho katika kumalizia maneno yake anasema Al-Allama Al-Alusi asema waman kana yakhsha alqala walqil min at-tasrihi bila'ni dhalika ad-dhalil, asema yule mtu ambaye anaogopa au ana kicho pengine asije akalaumiwa,
Kwa hata kukulaani waziwazi.
ahsant, basi asema huyu aseme nini?
Naam.
Aseme la'ana Allahu azza wa jalla man radhiya biqatli al-Husayn alayhi salam. Lakini haya yeye kwa sababu yeye ashasema mimi kwangu naona kulaaniwa Yazidi kwa jina lake inafaa, lakini haya anasema ni kwa yule mtu ambaye ni muoga, anaogopa asisemwe, asilaumiwe, basi aseme Mwenyezi Mungu amlani aliyemuua Imam al-Husayn alayhi salam, na aliye sio kumuua tu, waman adha itrata nabii sallallahu alayhi wa alihi, aliyewaudhi kizazi cha Mtume, mateka wale kina Bibi Zainab kwenda mpaka kina Bibi Sukaina, kuwafanyia yale madhila yote na wale waliowachomea mahema yao, hawa wote anasema waman adha itrata nabii sallallahu alayhi wasallam bighairi haqqin waman ghasaba haqqahum, na yule pia ambaye aliwachukulia haki.
Ndio. Ridhia.
Sasa hii haki yao ni ipi? Kwa maana kwa kuwa yeye pia anakubali kwa kuwa hii wilaya mnayosema kwa kuwa ilikuwa ni ya Yazidi, si ya Yazidi, ilikuwa ni ya Imam al-Hussein alayhi salam.
Sio Yazidi, ni haki ya Hussein. Naam, naam, naam.
Waman ghasabahum haqqahum fa innahu yakunu la'inan.
Sekunde 10. Naam.
Kwa hiyo huyu atakayesema kwa kuwa Mwenyezi Mungu amlani aliyemuua Imam al-Hussein na aliyeridhia na aliyewapokonya haki zao nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, asema mtu atakayesema hivi basi Yazidi itakuwa ameshaingia. Lakini kwa huyu ni kama tulivyosema ni kwa yule mtu ambaye anauoga, lakini yeye asema kwake yeye inafaa kumlani Yazidi kwa jina lake. Kwa hiyo huyu ni Al-Allama Al-Alusi.
Naam.
Tumejaribu kufupisha fupisha na kukatakata ili tuweze kuleta picha kamili kuonyesha kwa Imam al-Husaini ni huyu, ni mjukuu wa Mtume, Ni mtoto wa binti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, babake ni al-Imam Ali salamullahi alaihi, na Mtume alituambia kwa kuwa yeye ndo ni bwana wa vijana wa peponi.
Ndio, ndio, ndio. Maneno ni mengi. Peponi.
Sasa na ndo tukamuona huyu aliyekuja kumpiga vita al-Imam al-Hussein, huyu mtu ambaye anastahiki kulaaniwa kwa jina, na sio Alusi peke yake, amejaribu pia kunukuu maneno ya maulama wengine.
Kwa wanazuoni wengine ndio.
Wassalamu.
Naam, shukran sana, shukran sana Sheikh Abdul Ghani. Sheikh Salim, kabla hatujafika kwa Sheikh Saleh.
Naam, naam.
Naam.
Tukiendelea na mahala ambapo tumefikia ni kwamba tulikuwa tukisoma bishara ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Musa ya kwamba kutakuwa na mtume au nabii ambaye atakuwa na sifa hizi ambazo tumetaja. Alafu tumefikia mahali ambapo inasema sasa, hapa ndio tunafaa tuisome. Inasema hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Yaani mtu yoyote ambaye hatasikiliza maneno hayo ambayo huyu atayasema, haya maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye atasema kwa jina langu, atakayosema yule kwa jina langu, yaani maneno haya atakuwa akisema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Alafu tukiangalia tunakuta kwamba Mtume Muhammad peke yake ndio alikuwa akitumia neno hili. Qur'ani yenyewe kutoka kila sura inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Rahman Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Na ndio anasema atakayekosa kusikiliza maneno yangu hayo nitalitaka kwake. Sasa pia anakufundisha vipi kuweza kujua kama ni maneno ya kweli. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Sasa ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alikuwa anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu ambalo hajapatiwa ruhusa kulisema, basi angeangamizwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni dalili moja ya kwamba alikuwa yuko katika njia ya haki, kwa sababu atakayetumia jina la Mwenyezi Mungu ambayo hujaagizwa na Mwenyezi Mungu kufanya, basi utakuwa hivyo. Alafu inaendelea, nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana?
Naam.
Sasa utajuaje kama hii Qurani ni ya Mwenyezi Mungu au si ya Mwenyezi Mungu?
Naam, ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu anamjibu, anaendelea anasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Sasa tukirudi kwenye Qur'an tunakuta ya kwamba kuna maneno mengi yametajwa na Mtume Muhammad au yametabiriwa kwenye Qur'an ya kwamba yatakuwa na yalitokea.
Naam. Naam. Naam.
Mfano mmoja ni kwamba aya ya sura inayoitwa Surati Rum, ambapo Warumi na wanani na Wapashia walikuwa wako katika vita. Sasa inasema ghulibati Rum, yani Rum imeshindwa na hao nani?
Na Wafursi.
Wapersia. Walakin wahum min ba'di ghalabihim sayaglibun, na wao baada ya miaka kadhaa, bid'i sinin, yani baada ya miaka 10, yani karibu chini ya miaka 10, sayaglibun, wao pia watawashinda, na kitu ambacho kilifanyika katika zama zake.
Naam, naam. Bid'a.
Kwa hivyo yale aliyokuwa akisema yalikuwa kweli. Kwa hivyo huyu ni Mtume Muhammad ambaye ni babu yake Imam Hussein.
Naam.
Sasa tukienda kwa Yohana ya kwanza 19 tunapata ya kwamba hata wakati wa Yohana alipokuja watu walikuwa wakisubiri huyu nabii, na sio yeye peke yake, kuna mtu mwingine pia walikuwa wakimsubiri. Walikuwa wakimsubiri Yohana na kuna mtu mwingine pia alikuwa akiitwa Eliya. Sasa tusikie inasema hii Yohana inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Walikuja kumuuliza, wewe Yohana, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Tuambie ndio tuweze kujua
Ni yale yaliyotajwa kwenye vitabu ama?
au la. Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Aha.
Yani kwa sababu walikuwa kingoja Kristo na anajua ambaye alikuwa ametabiriwa. Kwa hivyo akasema mimi siye huyo Kristo ambaye mnamsubiri. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema mimi siye. Akasema mimi pia si Eliya. Wewe? Alafu akauliza, wewe unabii yule? Akajibu la. Kwa hivyo walikuwa kingoja nabii yule yule ambaye tumemtaja huko nyuma, na walikuwa kingoja Kristo ambaye ni Yesu, ndio ilikuwa wakati wake siku hizo, na pia Eliya walikuwa wakinini.
Nabii fulani. Ndio, ndio, ndio.
Alafu inamalizia, basi wakamwambia, unani tuwape majibu wale waliotutuma Tuwapeleke juu ya nafsi yako. Alafu ndio akaelezea yeye sasa ni nani, akatoa tabiri yake ambayo ilitajwa ya kwamba yeye ni nani? Ni Nabii Yohana. Sasa kwa hivyo tunapata ya kwamba kuna watu watatu.
Ndio.
Nabii yule ambaye ndio huyo ambaye tumemtaja hapo, ametabiriwa, ambaye atatokana na kizazi cha Nabii Ismail, ambaye atakuwa ni katika Waarabu na sifa zake ni hizo, ambaye anabeba Qur'ani na sifa zake Qur'ani ndio hizo.
Yule nabii Naam.
Anaandikwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Alafu mtu wa pili ambaye sasa ndio tunataka kuzungumzia ni Elia. Elia ni nani? Elia tayari alikuwa shakuja.
Ndio.
Kama tukirudi kwenye vitabu historia tunakuta Elia alikuwa shakuja, ni katika mitume wa huko nyuma ambao walikuwa huko nyuma. Hata ingawa kuna mazungumzo marefu, lakini hatuna uwezo wa kuzungumzia kuhusu Elia huyo.
Ndio.
Lakini ni kwamba kuna Elia ambaye alikuwa akisubiriwa, ambaye alikuwa atakuja, ambaye atakuwa ni msaidizi wa nabii yule. Na jina hili katika Wakristo ni Elia, na kwa Kiarabu ni Ali.
Ajabu. Elia ndio Ali.
Ndio Ali.
Atakayekuwa anamsaidia nabii yule.
Nabii yule. Elia walikuwa wakisubiri watu watatu. Sasa tukirudi, kwa sababu wakati haturuhusu kuingia kuchambua sana na nini.
Ndio, tuna dakika moja tu Sheikh.
Mimi nataka kutaja tu yeye mwenyewe Ali anajitaja majina yake.
Ndio.
Kala Ali kwa Kiarabu inasema kala Ali alayhi salam fi ba'dhi khutabihi. Katika baadhi ya khutba zake alisema aina muslimu ahli alkitab, wako wapi Waislamu wa vitabu yani ahlul kitab, yani vitabu hivi Biblia, Injili na yani Injili na Taurati na nini. Ana ismi fil Injil Ilia. Mimi jina langu ndani ya kitabu cha Injili ni Ilia.
Elia huyo.
Ya ndio Elia. Hiyo ndio Ali yani. Alafu anaendelea ana alafu wa fi Taurati Bariha. Ukirudi kwenye kitabu cha Taurati utapata jina lake ni Bariha. Wa fi Zaburi Ara. Na katika kitabu cha Zaburi anaitwa Ara, ukitafuta utapata jina lake. Wa inda al-Hind Kalban au Kulban, yani katika Wahindi kwenye kitabu chao anaitwa Kulban.
Ndio.
Wa inda Rum Bitrisa, na kwa Warumi anaitwa Bitrisa. Wa inda al-Furs Jubair, na kwa Wafursi yani Wapersia anaitwa Jubair. Wa inda Turk Tibar au Taibar ndio jina lake katika Waturuki. Wa inda Zanj Khabir au Khabir, yani kwa Wazanji. Zanji. Sasa siku hizi watu wanasema ni watu wa Zanzibari ndio walikuwa kitoa, yani walikuwa ni maeneo hayo walikuwa kiitwa. Sasa kwa hao, kwa vitabu vyao walikuwa wanamuita Ali nini katika tabiri zao wanaitwa Khabir. Wa inda al-kahana, na wakuhani Bawa. Wa inda al-Habasha Tabrik. Wa inda ummi, na kwa mama yangu ananiita Haidara.
Haidara.
Wa inda Dha'ri Maimun, na kwa watu wengine anaitwa Dha'ri nani ananiitwa Maimun. Wa inda al-Arab Ali, na kwa Waarabu naitwa Ali. Wa inda al-Arman, na Armenians hao Fariqun. Wa inda Abi Zuhair au Zahir.
Naam.
Hayo ndio majina yangu. Kwa hivyo sasa tunarudi tunaelewa ya kwamba baba yake na babu yake Imam Ali, Imam Hussein wametajwa kwenye Biblia. Babu yake ndio mtume ambaye ndio nabii yule, Na baba yake ni nani?
Na baba yake.
Imam Ali ambaye anaitwa Elia. Wametajwa na wametabiriwa.
Shukran sana. Shukran sana Sheikh, asante sana. Sheikh Saleh, uwanja ni wako. Tumalizie katika hii tafsiri ya Imam Hussein ni nani?
Na tunashukuru. Kwa kumalizia, ya Imam Hussein ni mengi na hatuwezi kuyamaliza yote. Tumetoka kusema kwamba Imam Hussein ni chuo ambacho kinawafunza binadamu wote utu na binadamu. Kwa lugha nyingine, duniani kuna mishumaa, kuna mataa yanatusaidia sisi kuona. Kwa Imam Hussein tunasema yeye ni taa. Yule yoyote ambaye ni kipofu katika mambo haya ya utu na ubinadamu anaweza akafaidika na Imam Hussein alayhi salam. Na hasa kwa wale ambao ni viongozi, wale ambao wanaoshika hatamu ya Kuongoza sasa iwe ni nchi, sasa uwe ni msikiti, sasa iwe ni kabila, sasa iwe ni tarafa, sasa iwe ni kitongoji, yeyote yule ambaye atakayejibebesha mamlaka ya kuwahudumia watu hata kama ni wachache, basi ni lazima afaidike na taa hili la Imam Hussein. Hapa kuna kitu kimoja ambacho huyu ndugu mtazamaji anatakiwa akifahamu. Mmoja katika karama kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad wa ali.
kwa upande wa wale wateule ambao wote kwa ujumla rasmi ni wale 14, nafikiri wakifuatiliwa watajulikana vizuri. Moja katika karama kubwa, heshima kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampatia Bwana Mtume, na hii ni Mungu anamkirimu mja wake, ni kwamba hawa maasumina 14 wasiotenda dhambi, Mwenyezi Mungu amewapa maarifa ya dini kwa kiwango ambacho kila wanachokifanya wao ndiyo dini yenyewe hiyo. Yaani wewe uwezo ukaja wewe ukamkosoa ukasema ungefanya hivi, yaani hiyo nafasi wewe huna.
Yeye ndiye anatakana kukweli.
Yaani wewe kila anachokifanya usiulize. Yaani hii ni moja katika karama, katika heshima kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni daraja kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amewapa hao. Mungu alijua kwamba kuna ambao hawatoelewa, kuna ambao wataleta sokomoko na kuwatia hawa mashakani. Ndio maana Mwenyezi Mungu wazi kabisa kwenye kile kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, akasema wayutahhirakum tathira liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt tutahhirakum tathira.
Tatahira. Wa yutahhirakum tathira.
Sasa tunaporejea katika somo la utu na ubinadamu, tunamkuta Imam Hussein alayhi salam katika swala zima la hisani. Ni hisani ya ajabu sana kwamba wakati ambapo huyu anataka kukuua na wakati huo huo unamfanyia hisani. Hichi ni kitu ambacho hatukioni sisi. Kwa hiyo umeshakiona wewe, sema wewe sasa mkiona wapi? Kwamba yani huyu ndio mgomvi wangu huyu.
Ninamfanyia maovu, namfanyia madhila yote.
Yani huyu ndio mgomvi wangu. Kashika manati na mimi nimeshika manati. Yani tunawindana. Lakini wakati huo huo huyu ninamfanyia hisani.
Unamtakia wema.
Unamtakia wema. Turejee katika kipindi kile ambacho cha Hur alipokuwa na 1000 faris na watu zaidi ya 1000, jeshi la watu zaidi ya 1000, na hawa wote hawa kwa kipindi kile hawamtakii kheri Imam Hussein. Jua kali na nini, hawajiwezi tena, kiu kimewazidia, mafarasi yao yanashindwa hata kufanyaje kutembea. Lakini wakati huo Imam Hussein alipowaona wapo katika mazingira kama vile haya, aliwapa haki ya kuwakirimu kwa kuwapa maji.
Kunywa maji.
Na ili hali yawezekana labda angelikuwa ni mimi na wewe, angetumia fursa hii sasa, kwa sababu hata kipindi kile kupambana walikuwa hawawezi, bali wakina Zuhair ambao walikuwa ni katika maswahaba wa Imam Hussein walitoa hata ushauri kwamba hichi ni kipindi kizuri cha kuwashambulia, huko mbele hatuwawezi hawa, lakini Imam Hussein alikataa na akawafanyia nini? Akawafanyia hisani. Lakini ukiachilia mbali hili ndio liashiria, naomba turejee kwa Usama bin Zaid.
Naam.
Usama bin Zaid alikuwa anajulikana kwamba alikuwa ni fi safi almuaridin. Yani nimetoka kueleza hapa kwamba Mwenyezi Mungu amewapa karama kubwa sana hawa, yani kwa kiwango ambacho matendo yao ndiyo dini, na ndiyo maana kuwasafisha. Unafikiri Mwenyezi Mungu amewasafisha bure bure? Yani ile haikuwa ni ya mchezo mchezo. Mbona wengine hawakusafishwa? Kitendo cha kusema kwamba hawa ni wasafi kwa mujibu wa Qur'an, maana yake yani wewe usiwatilie mashaka. Na ndio maana hata maswahaba wengi maamuzi ya Imam Hussein walishindwa kuyatia doa. Leo hii hadi wanazuoni tofauti tofauti wanatamani waingize kitu, lakini wakipigwa hivi na Qur'an, yutahirakum tathira, unamuona mtu hapana, analazimika kuwa mpole.
Ni Qur'ani tena imesema.
Mwingine yanaishia mdomoni tu hapa, hayatoki. Unamuona mapovu tu yanataka mwisho wa siku unamuonea hata huruma. Sasa tuangalie hapa kwa Usama bin Zaid. Imam Hussein alayhi salam, pamoja na kwamba Usama bin Zaid alikuwa anajulikana kabisa yupo katika kundi la wale watu ambao wako tofauti, wapo tofauti na Imam Ali alayhi salam.
Usisahau na kukumbusha, ukiwapinga Ahlul Bait, yani wewe uko nje. Sitaki niongee sana hapa, yani uko nje. Lakini pamoja na hivyo Imam Hussein alayhi salam alichokifanya, aada Usama bin Zaid fi maradhihi, alipopokea taarifa ya kwamba Usama bin Zaid ni mgonjwa, alifunga safari
Akaenda akamtembelea.
Akaenda kumtembelea, kumuona, kumpa pole. Haya maadili mbona hatuyaoni? Yako wapi haya leo hii? Leo hii yawezekana masuni wao wenyewe kwa wenyewe, sisi tunaishi nao, hata sisi wenyewe tulikuwepo huko kwa ajili ya imamu wa msikiti, wanapigana vipande na ni Waislamu hawa. Je, unadhani ya kwamba huyu akimuona mwenzake anaumwa atakwenda kumtembelea? Yaani mtu ni mzima, mimi natamani afe. Haya ndio maisha tunayoishi leo. Ni Muislamu mwenzako natamani afe.
Afe. Kwa nini?
Husda. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa bahati mbaya sana lile taa la ubinadamu ambalo Ahlul Bait alayhimu salam walitamani likae katikati, limulike katika maisha yetu ya kijamii, kuna watu wamekuja kutaka kulizima.
Sekunde 20.
Kuna watu hawataki sisi tujifunze kwa Ahlul Bait. Kuna watu wanaweka mikakati kuwapiga hawa, tubakie katika nini kiza, ili waweze kufanya wanachokitaka wao. Lakini mwisho wa siku ni ile ile aya ya Mwenyezi Mungu bado inafanya kazi. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wanatamani nuru hii iweze kuzimika, lakini huwezi, wewe huna uwezo wa kuizima dini ya Mwenyezi Mungu.
Nuru kuzimika, wanataka uizime wao kwa midomo yao.
Unapoyazima maadili ya Imam Hussein, maadili ya Imam Hussein ni dini. Wayutahirakum tathira, yule sio mtu ambaye anaweza akafanya machafu, maadili yake ndiyo dini yenyewe. Unapotaka kuyazima yale, unazima dini, hutoweza, kwa sababu unakuwa unapambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulingo huo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Imam Hussein alayhi salam ni chuo cha ubinadamu na utu. Kwa hiyo kama kuna mtu analingania utu duniani alafu akawa hamuelewi Imam Hussein, ndio kama walivyokuwa kina Mandela, pamoja na kwamba hawakuwa Waislamu, lakini walihusia mengi kwamba namna gani tunaweza tukafaidika na nani? Na Imam Hussein. Ina maana hawa wote ni watu ambao wengine hawakuwa Waislamu lakini walijisogeza. Ni maajabu sana eti Muislamu asali sala tano alafu anampiga chini Imam Hussein. Anafurahia kama walivyokuwa kina Ibn Khaldun kwenye vitabu vyao Muqaddima Ibn Khaldun, wanaongea maneno ya ajabu kwamba Hussein ni hivi, Hussein ni vile, au kama vile ambavyo wengine mitaani wanajaribu kuongea hovyo kwamba Imam Hussein hapana, ni wa Mashia tu. Wengine ukimwambia Muharram huku kuna tukio gani, anakuambia kuna tukio la corona, hajui wala hata katika nini, katika historia ya Kiislamu kuna mambo gani ambayo yaliyotokea. Ni mengi ya kuongea, lakini tunaomba tutosheke na haya.
Asante sana, asante sana. Shukran sana mashekhe wangu kwa maelekezo hayo, kwa bayani hiyo nzuri. Mambo ni mengi kwa kweli, kama walivyoelekea kusema mashekhe kwamba ni mengi ya kuzungumzwa kuhusu Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Si mtu mdogo, ni mtoto ambaye alipozaliwa amepokelewa na mikono mitukufu ya Mtume, na Mtume akahakikisha kwamba amempa malezi na kumwandaa mahsusi kwa ajili ya siku hii ya 10 ya Muharram, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo inatakana kuja kufanywa kazi ya kuamsha umma, na mashekhe bila shaka watakuwa ni wenye kueleza pia katika kujibu zile shubha ambazo zinakuja. Ila kufikia hapa nimekuwa wako Hassan Roki na mashekhe wangu Sheikh Saleh Maulid, Sheikh Salim Mwega hapa katikati, na kisha Sheikh Abdul Ghani. Kutoka kwetu tunawaaga fi amanillah hadi kipindi kingine, tutegee tena tutakapokutana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.